Achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, achia maisha yangu, achia, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia nyumba yangu, achia, achia kwa jina la Yesu. Karabashanda rabasaya rabasheketeria masianda rapako rapako rabashata riko shikiti. Kwa jina la Yesu Kristo, nyanyua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mara ya kwanza na mara ya pili ninasema achia mwanamke, achia mwanamke, achia mwanamke. Nimesha kuona muda mrefu. Mighty name of Jesus, achia mwanamke. Mara ya kwanza, mara ya pili, achia mwanamke roho ya mauti, achia mwanamke roho ya mauti. Inasema achia mwanamke, ndiyo, wala huwezi kuvumilia, wala huwezi kuvumilia huo moto. Nyanyua tu mikono, wala huwezi kuvumilia huo moto, wala huwezi kuvumilia huo moto, wala huwezi kuvumilia huo moto. Ninaona adui amemfungia mtu, kuna mahali amemfungia, kuna mahali amemfungia, kuna mahali kuna mtu amefungwa, kuna mtu amefungwa, kuna mtu amefungwa. Huyo mtu ninamtafuta, lakini natamani nimuone hapa, natamani nimuone hapa. Hiyo roho ya mauti ndani ya huyu mtu, kuna roho ya ukavu, yaani hana upenyo wa kuachilia kitu cha kimungu kipite, kwa sababu shetani ameshapitisha hukumu juu yake, ameshapitisha hukumu juu yake. Nyanyua tu, nyanyua tu mikono yako, sema: E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, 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 unisaidie. Siku ya leo niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Unifungue mapepo yote, majini na kila uchawi.